Hayawi hayawi leo yametimia, na hii ni baada ya tamko la Mama Diamond Platnumz kuhusu harusi ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Karibu mpenzi mtazamaji, na ili wa kwanza kupata notifications na matukio yote ya ndani na nje ya Tanzania, tafadhali subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications na matukio yote ambayo tunawaposti kupitia chaneli yetu pendwa ya KIM Media. Lakini pia kama ambavyo ni kawaida yetu kuhakikisha tunakufikishia zile habari, matukio na mastori yote ambayo ina trend pamoja na kumeki headline kila siku. Basi mpenzi mtazamaji, nimeweza kukufikishia karibu ile habari ambayo imeweza kuwa gumzo sana, yaani ni hot, imetaradadi, ni pambe tu, na Waswahili wanakuambia mambo yamenoga. Mpenzi mtazamaji, tunafahamu kwamba watu wengi walikuwa wanatamani kujua au kusikia kuwa Diamond Platnumz anamuoa nani, lakini hatimaye tamko la Diamond Platnumz likasema kuwa Diamond Platnumz anamuoa Zari the Boss Lady kwa sababu yeye ndio mwanamke ambaye anampenda. Lakini pia licha ya hivyo, watu pia wakatamani kujua ni siku gani ambayo Diamond Platnumz sasa anamuoa Zari the Boss Lady, kwa sababu watu wanapenda sana hii couple ya Diamond Platnumz na Zari, sijui ni kwa nini. Lakini kati ya wanawake ambao Diamond Platnumz amezaa nao, mwanamke wa kwanza ambaye anakubalika ni Zari the Boss Lady. Na licha tu ya watu, yani ikiwa namaanisha mashabiki na watu wengine, lakini pia hata familia ya Diamond Platnumz wanakubali sana Diamond Platnumz awe na Zari the Boss Lady. Sasa huenda hii ni kwa sababu Zari ndiye mwanamke wa kwanza kabisa kumzalia Diamond Platnumz na kumfanya Diamond aitwe baba na pia Diamond kumheshimisha. Na licha pia ya hivyo Diamond kutembea kifua mbele, kwa sababu kipindi ambacho Diamond Platnumz hana hata mtoto mmoja, watu walikuwa wanamuita Diamond Platnumz ni mgumba, lakini baada ya Zari the Boss Lady kumzalia Diamond Platnumz mtoto wa kwanza Princess Tiffah, watu ndipo ambapo wakashangaa na maneno yote yakaisha kuwa ya Diamond Platnumz ni mgumba. Kwa hiyo kitendo hicho Zari the Boss Lady lazima aheshimiwe na familia ya Diamond Platnumz na mashabiki wa Diamond, na ndio maana watu wengi wanatamani Diamond Platnumz siku moja tu aje kumuoa Zari the Boss Lady. Lakini sasa mama Diamond Platnumz akaona isiwe kesi. Mashabiki wa Diamond Platnumz wanatamani Diamond amuoe Zari, na mimi pia napenda Diamond amuoe Zari. Lakini ukiachilia mbali na hilo, hata kwa ujumla familia ya Diamond Platnumz inamkubali Zari the Boss Lady, kwa sababu hata Esma Platnumz ambaye ni wifi wa Zari ashai kusema tena kwa kuposti picha ya Zari kupitia akaunti yake ya Instagram na kuandika caption ambayo inasomeka hivi: Zari ndiye mwanamke ambaye namkubali sana kuliko wanawake wengine ambao Diamond Platnumz huwa anatembea nao na anawapeleka pale nyumbani kwake Mbezi, kwa sababu Zari akishafika tu nyumbani, yani utamjua nyumba nzima inakuwa safi. Zari anapika chakula ambacho ni fresh, yaani Zari hana habari eti aende hotelini kununua chakula aje ampe Diamond Platnumz maronyaronya. Hapana, yeye anaingia jikoni na kupika chakula fresh na kumpa Diamond Platnumz. Na Esma akasema kuwa Diamond Platnumz akikaa na Zari the Boss Lady basi atanenepa na shavu litatoka. Lakini pia Esma akazidi kusema kuwa licha ya hivyo tu Zari kumpikia Diamond Platnumz, lakini sitaki Diamond Platnumz nimuone tena anampeleka mwanamke mwingine nyumbani kwake pale Mbezi, eti aende akamnunulie vichipsi. Vichipsi vinamkondesha tu kaka yangu, kwa hiyo mimi sitaki, na nikija kumuona huyo mwanamke nitamkimbiza tena kwa bakora kabisa. Mpenzi mtazamaji, huyu ni Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz. Lakini pia Ukiachilia mbali na wifi yake huyu Esma, pia Queen Darleen anamkubali sana Zari the Boss Lady, tena ni mashoga haswa, yaani Queen Darleen humwambii kitu kwa Zari the Boss Lady. Anapenda sana Diamond Platnumz awe na Zari kuliko hata wanawake wengine ambao Diamond Platnumz amezaa nao. Sasa mpenzi mtazamaji, tukirudi katika habari yetu ambayo imeweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine mimi na wewe kuhusiana na tamko ambalo Mama Dangote amelitoa kuhusu harusi ya Diamond Platnumz na Zari. Tarehe ni lini eh? Najua ni wengi wanatamani kujua tarehe ya Diamond Platnumz na Zari ya harusi. Sasa Mama Dangote ameweza kusema hivyo kupitia akaunti yake ya Instagram, na Zari akaweza kusema kwa final say. Sasa ni kitu gani ambacho Mama Dangote ameweza kukisema mpaka Zari akasema final say? Mpenzi mtazamaji, Mama Dangote ameweza kusema hivi, soon as possible Diamond Platnumz na Zari wanafunga ndoa na harusi inafanyika tena, itakuwa siku ya weekend, kila mtu ahudhurie, yaani mashabiki wa Diamond Platnumz na Zari takiwa. Lakini Juma Lokole akatia neno mama mkwe Zari na Mama Dangote, yani nikiwa namaanisha hivyo, wanajigalagala. Sasa kwa nini nyewe wengine ambao mnasema kuwa mnatoka na Diamond Platnumz hamjigaligali kama mwenzenu Zari ambavyo anafanya kwa sababu Zari anajiachia kwa Mama Diamond Platnumz, lakini pia Mama Diamond Platnumz anajiachia kwa Zari, tofauti na wanawake wengine ambao Diamond Platnumz amezaa nao. Na hilo ndilo ambalo Juma Lokole ameweza kulisema kupitia akaunti yake ya Instagram kuwa jamani, mnamuona Zari mama mkwe wetu mnamuona wa South Africa yaani kutu anajiachia kwa Mama Dangote, tofauti na wanawake wengine kama Hamisa Mobetto ambavyo ni chui na paka kwa Mama Dangote. Sasa kwa upande wako mpenzi mtazamaji, una lipi la kusema kuhusu hili? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini, mimi nitapita na nitaondoka nazo. Lakini pia nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications na matukio yote ya ndani na nje ya Tanzania ambayo tunaposti kupitia chaneli yetu pendwa ya KIM Media, kwa sababu KIM Media ndio chaneli pekee hapa nchini Tanzania ambayo inakuletea matukio ya ndani na nje ya Tanzania na ambayo ina trends pamoja na kumake headline kila siku. KIM Media Levels, KIM Media ndio mpango mzima. Basi fanya kama ambavyo nimekuelekeza, subscribe kwa kubonyeza alama ya kengele. Asante, bye bye, tutakutana tena.